الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulisoma jana rukuniyatul Fatiha wa fadhailuha, nguzo ya Fatiha, kwamba suratul Fatiha ni katika nguzo za swala. Pia tukasoma fadla ya suratul Fatiha kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala fi alhadithi alqudsi, qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfain fanisfuha li wa nisfuha li'abdi wa li'abdi ma sa'al, ila akhir hadha alhadith. Kwa jana, maelezo ya jana tuliyosoma ni kwamba suratul Fatiha kwa mwenye kuswali ni lazima aisome, sawaun kanat salatu jahriya am sirriya, wa sawaun kana ma'muman hadha almusalli au imaman. Tukasoma maelezo haya. Pia tukasoma kwamba ni lazima kuanza suratul Fatiha kwa bismillahir rahmanir rahim, lima warada an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qal idha qara'tumul Fatiha faqra'u bismillahir rahmanir rahim. Hadithi hii Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha. Idha qara'tumul Fatiha faqra'u bismillahir rahmanir rahim. Leo tuna bab nyingine. Sheikh Al-Albani rahimahullah aqada baban faqal naskhu al-qira'ah waraa al-imam fi al-jahriyya, naskhu al-qira'ah waraa al-imam fi al-jahriyya, kunasikhiwa kusoma, kufutwa hukumu ya kusoma nyuma ya imamu fi salati al-jahriyya, katika sala ambayo imamu anasoma kwa nguvu. Kunasikhiwa kusoma nyuma ya imamu fil jahriya, yani katika sala ambayo imamu anasoma kwa nguvu Fatiha. Yaqulu Sheikh Al-Albani rahimahullah, wa kana qad ajaza lilmu'tammin an yaqra'u biha waraa al-imam fi salati al-jahriya, alikuwa Mtume amejuzisha kwa maamuma wasome Fatiha nyuma ya imam fi salati aljahriya, katika hiyo salatu aljahriya ambayo imamu anasoma kwa nguvu. Haithu kana fi salati alfajr, wakati ilipokuwa katika sala alfajiri. Faqaraa, akasoma Mtume saa sallam akasoma, fathaqulat alayhi alqiraa, ikawa uzito kwake kusoma. Fathaqulat alayhi alqiraa, ikawa uzito kwake kusoma. Falamma faragha, alipomaliza, qala la'allakum taqra'una khalfa imamikum, pengine nyinyi mnasoma nyuma ya imamu wenu. Mtume anauliza masahaba, pengine nyinyi mnasoma nyuma ya imamu wenu. Qulna na'am, tukasema masahaba, tukasema ndiyo. Naam hadha ya Rasul Allah, ndiyo ni hivyo ya Rasul Allah. Qala, Mtume akamwambia la tafalu, msifanye, msifanye, yani msisome, msisome nyuma ya imamu, illa an yaqra ahadukum bifatihati alkitab, isipokuwa akisoma mmoja wenu suratul Fatiha, isipokuwa akisoma mmoja wenu suratul Fatiha, fa innahu la salata liman lam yaqra biha, kwani hakuna sala kwa asiyesoma suratul Fatiha. Wazi, aliwakataza kusoma sura nyingine. Imamu akisoma, kwa mfano imamu anasoma suratul Mulk, na wao maamuma huku walikuwa wakisoma suratul Mulk hiyo hiyo, wanafuatisha masahaba qira'atun nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia msifanye hivyo, msisome isipokuwa msome suratul Fatiha peke yake. Thumma nahahum anil qiraati kulliha fil jahriya, kisha akawakataza kusoma qiraa chote katika salati aljahriya, zile sala ambazo imamu asoma kwa nguvu, akawakataza kusoma zote. Sasa Fatiha pia aliwakataza. Wadhalika, na hilo, hina man sarafa min salatin jahara fiha bilqiraa, wakati mtume alipomaliza sala ambayo alisoma kwa nguvu. Hina man sarafa, wakati alipomaliza, min salatin, katika sala ambayo jahara fiha bilqiraa, alisoma kwa nguvu. Wa fi riwaya annaha salatu subh, katika mapokezi mengine ni kwamba ilikuwa hiyo ni salatu subh. Alipomaliza kusalisha salatu subh, faqala, mtume akasema, hal qaraa ma'i minkum ahadun anifa, hal qaraa ma'i minkum ahadun anifa, je, alisoma na mimi katika nyinyi yoyote? Kuna yoyote alisoma na nyinyi hivi punde nilipokuwa nikisalisha? Faqala rajulun na'am, mtu mmoja katika masahaba akasema ndiyo, ana ya Rasulallah, mimi ya Rasulallah nilikuwa nikisoma na wewe. Faqala, mtume akasema, inni aqul, mimi nasema, mali unazau, kwa nini mimi natatizwa nikisoma mimi, mali unazau, kwa nini natatizwa mimi kusoma? Vile mtu akisoma nyuma yangu mimi natatizwa. Fahamu? Mali unazau. Qala Abu Huraira, fantaha an-nasu anil qiraa ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, watu wakawacha kusoma pamoja na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, fima jahara fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bilqiraa, katika sala ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma kwa nguvu. Watu wakakoma wakawacha tena kusoma nyuma ya mtume mpaka hiyo Fatiha pia. Pale mwanzo waliwaruhusu kusoma Fatiha peke yake nyuma yake, halafu kwa hadithi hii akawakataza mpaka hiyo suratul Fatiha pia wasisome. Mali unazau, kwa nini mimi natatizwa? Qala Abu Huraira, fantaha an-nasu anil qiraa ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fima jahara fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bilqiraa, watu wakawacha kusoma pamoja na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yani nyuma yake, katika sala ambayo mtume alisoma kwa nguvu. Hina sami'u dhalika min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waliposikia maneno hayo kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waqara'u fi anfusihim sirra fima la yajharu fihi al-imam, na wakasoma katika nafsi zao kwa siri katika sala ambayo imamu hasomi kwa nguvu. Waqara'u, wakasoma, fi anfusihim, kwa nafsi zao, sirran, kwa siri, fima la yajharu fihi al-imam, katika sala ambayo imamu hasomi kwa nguvu, wakawa wanasoma sasa katika sala za siri. Mfahamu? Waja'ala al-insata liqira'ati al-imam min tamami li'timami bihi, waja'ala al-insata liqira'ati al-imam min tamami li'timami bihi, akajalia mtume ile kunyamaza kwa kisomo cha imamu ni katika ukamilifu wa kumfuata imamu. Ile maamuma kunyamaza kwamba wanasikiliza qiraa ya imamu, ile min tamami li'timami bihi, ni katika ukamilifu wa kumfuata huyu imamu. Wajaala al-insata liqiraati al-imami min tamami li'timami bihi, akajalia ile kunyamaza kwa ajili ya kisomo cha imamu ni katika ukamilifu wa kumfuata yule imamu. Faqala, mtume akasema, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ili afuatwe. Innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ili afuatwe. Fa idha kabbara fakabbiru, Akileta takbiri akisema Allahu akbar, na nyinyi semeni Allahu akbar. Wa idha qaraa faansitu, na akisoma nyamazeni. Unaona, fa idha qaraa wa idha qaraa faansitu, na akisoma nyamazeni. Kama jaala listimaa lahu mughniyan anil qiraati waraahu, kama alivyojalia ile kumsikiliza imamu kuna tosheleza na kusoma nyuma yake. Kama jaala listimaa lahu mughniyan anil qiraati waraahu, kama alivyojalia Mtume ile kumsikiliza imamu kuna tosheleza na kusoma nyuma yake. Ile nafsi ya kumsikiliza inatosha yule maamuma kwamba asisome kwa sababu kumsikiliza imamu. Fahimu? Faqala, Mtume akasema, man kana lahu imamun faqira'atul imami lahu qira'a. Man kana lahu imam faqira'atul imami lahu qira'a, ambaye ana imamu qiraa cha imamu ni qiraa chake. Ambaye ana imamu, maamuma ambaye ana imamu, kule kusoma kwa imamu ndiyo kusoma kwake huyu maamuma. Hadha fil jahriya, hii ni katika sala ile ambayo imamu anasoma kwa sauti. Ama imamu akisoma kwa siri, hii sasa wote wasoma, imamu na maamuma ni wajibu wasome Fatiha. Fahimtum hadha almatan? يقول الشيخ بازمول حفظه الله: في هذا الفصل يقرر المصنف رحمه الله أن قراءة الفاتحة على المأموم في الصلاة الجارية منسوخة. Katika fasli hii anathibitisha musannif rahimahullah Sheikh Al-Albani kwamba kusoma Fatiha kwa maamuma katika salati al-jahriya, ile sala ambayo imamu anasoma kwa nguvu, qiraa yake ni mansukha, imefutwa. Huyu maamuma qiraa imefutwa yake katika salatu al-jahriya. Mafhumu? في هذا الفصل يقرر المصنف رحمه الله أن قراءة الفاتحة على المأموم في الصلاة الجهرية منسوخة. Kusoma Fatiha maamuma katika salati aljahriya, kusoma huko kumefutwa. Kuna naskhi katika dini, sio? Naskhi ilikuwapo wakati wahi bado washuka, kulikuwa na naskhi, imefutwa hii ikaletwa hukumu nyingine, au imebakishwa, imefutwa hii ikabadilishwa, kama katika Qur'ani, ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bikhairin minha au mithliha. Kuna aya katika Qur'ani zimefutwa kabisa, hazipo, na kuna aya zimefutwa hukman, kwa hukumu peke yake, lakini zipo tilawa za somo ila yaumil qiyama, ziko katika al-Mushaf al-Uthmani, lakini hukumu yake imefutwa, ipo hiyo katika Qur'ani. Kwa hiyo hii ilikuwepo kama qibla. Kwanza ilikuwa watu wakielekea wapi Waislamu? Baitul Maqdis. Ilikuwa watu wakielekea Al-Masjid Al-Aqsa, ndio qiblatul muslimin, mpaka baadaye ikabadilishwa ikawa ni Masjid al-Haram Al-Kaaba. Qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-Masjid al-Haram. Hapa ndio ikafana naskh. Sasa ili hii yaitwa naskhi, kufutwa hukumu ya kuelekea Masjid al-Aqsa ikawekwa ni al-Kaaba sasa hivi. Kwa ndo anasema Sheikh Albani kwamba hii ilikuwepo kusoma nyuma ya imamu, halafu ikawa ni mansukha, hukumu hii ikafutwa. Falmusalli idha salla khalfa al-imam fi salati al-jahriya la yaqra'u fatihata al-kitab. Kwa mwenye kusali akisali nyuma ya imamu katika salati al-jahriya. Salati jahriya ni ipi? Ile sala ambayo imamu anasoma kwa nguvu, salatu la isha rakaa mbili za mwanzo, maghrib rakaa mbili za mwanzo, salatu subhi, salatu aljumaa, salatu al-eidain. Hizi maamuma la yaqra'u fatihata alkitab, hasomi suratul Fatiha. Wa hadha alladhi dhahaba ilayhi almusannif rahimahullah, hii kauli aliyokwenda nayo musannif Sheikh Al-Albani rahimahullah Min anna al-ma'muma la yaqra'u al-Fatiha fi al-jahriya innama yastami'u ila qira'ati al-imam huwa ma dhahaba ilayhi Ibn Taymiyyah rahimahullah. Hii rai hii na kauli hii aliyokuwa nayo musannif Sheikh Al-Albani rahimahullah kwamba maamuma hasomi Fatiha katika salatul jahriya isipokuwa anasikiliza qiraa cha imamu. Kauli hii ndiyo aliyokuwa nayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Unzur Majmu' al-Fatawa wama ba'daha safha mujallad wa 23 safha 266 wama ba'daha. Walladhi alayhi ahlul hadith, na pia wako juu ya kauli hii ahlul hadith. Wa huwa alladhi alayhi alfatwa min allajna ad-daima indana fi almamlakati alarabiyya as-saudiyya, asema Sheikh Bazmul. Na kauli hii pia ndiyo waliokuwa nayo ndiyo fatwa ya lajna daima katika almamlaka alarabiyya as-saudiyya katika masala haya. Idhan fi hadhihi almas'ala al-akhdhu bi'umumi hadithi Ubada ibn as-Samit radiyallahu anhu la salata liman lam yaqra bi fatihati al-kitab, jaa fi fatawa al-lajna ad-daima الفتوى رقم 5232 السؤال التالي, ilikuja swali lifuatalo. Yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu amewekwa ili afuatwe. Fa idha kabbara fakabbiru, akisema Allahu akbar na nyinyi semeni Allahu akbar. Wa idha qaraa faansitu, akisoma nyamazeni. Wa yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man kana lahu imamun faqira'atu al-imami lahu qira'a, mtu ambaye ana imamu qiraa cha yule imamu ndio qiraa chake huyu maamuma. Wa yaqulu jalla sha'nuhu wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, ikisomwa Qur'ani nyamazeni na muisikilizeni na mnyamaze ili mpate kurehemiwa. Wa yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, hakuna sala kwa asiyesoma suratul Fatiha. Wakaulizwa na hizi dalili za pande zote mbili. Samahat Sheikh, nuridu ifadatana anil jam'i baina hadhihi aladilla. Akaulizwa shekhe, tunataka utufahamishe kuhusu jam'i baina hizi dalili hizi, kaifa najma'u baina hadhihi aladilla? Lianna ba'd an-nas yaqulun idha kanat as-salatu jahriya ba'da ta'min al-ma'mumin yajuzu lahum an yaqra'u surata al-Fatiha walau kana al-imamu yajharu bil-qira'a, ahadha yajuzu am la? Waffaqakumullah. Asema baadhi ya watu wanasema ikiwa sala ni jaharia, imamu anasoma kwa sauti, baada ya kuitikia maamuma amin, yajuzu kwao kusoma suratul Fatiha hata kama imamu anajihirisha ile qiraa. Je, hili linafaa au halifai? Waffaqakumullah. Wa idha kana yajuzu, swali linaendelea, ikiwa hili linajuzu, wa idha kana yajuzu sukutu al-imami ba'da ta'mini al-ma'mumin liyaqra'u surata al-Fatiha, madha yani hadha lita'minihim? Ikiwa inajuzu kunyamaza yule imamu baada ya maamuma kuitikia amin, anyamaze yule imamu liyaqra'u surata al-Fatiha, ili maamuma wasome Fatiha. Madha yani hadha litaaminihim, vipi hili linakusudia, anakusudia nini hili ili waitikie amin wao? Yani je, kuna sunna ya kwamba baada ya imamu kusoma waladhdallin amin anyamaze ili maamuma wasome Fatiha? Wanara fi baadhi alkutubi anna ta'min alma'mumin ala qira'ati surati al-Fatiha yunzalu manzilata qira'atiha, wafaqakumullah. Tunaona katika baadhi ya vitabu kwamba kuitikia amin maamuma kwa kusoma Fatiha Kunawekwa mahali pa kuisoma ile Fatiha. Wakishaitikia amin ndio kama wameisoma ile Fatiha. Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah katika kitabu chake Al-Mulakhas Al-Fiqhi pia ameelezea hivi kwamba ile nafsi ya kuitikia amin wale maamuma ndio kama wameisoma ile Fatiha ya imamu. Fahamu? Aljawab الصحيح من أقوال العلماء وجوب قراءة الفاتحة في الصلاة على المنفرد والإمام والمأموم في الصلاة الجهرية والسرية. اللجنة دائما nasema sahihi katika aqwali za maulama ni wajibu ulazima wa kusoma Fatiha katika sala kwa mwenye kusali peke yake na imamu na maamuma katika salatu aljahriya na sirriya, lisihhati aladilla addallati ala dhalika wa khususiha, kwa usahihi wa dalili juu ya jambo hilo na ukhususi wake hizo dalili. Wa amma qawluhu ta'ala wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun fa'am, wanasema hii ni am inaenea. Wakadhalika qawlu nabii sallallahu alayhi wasallam wa idha qaraa fa'ansitu, imamu akisoma nyamazeni. Yaqulun hadha amun fil Fatiha wa ghairiha, hii inaenea katika suratul Fatiha na nyinginezo. Fayukhassasani, hizi ni amu dalili ya Qur'ani ya aya na hii hadithi ni am. Fayukhassasani bihadithi la salata liman lam yaqra bifatihati alkitab, zinahusiwa hizi kwa hadithi la salata, hakuna sala kwa asiyesoma suratul Fatiha. Hii ni jawabu la nani? Allajna daima. Jamaan baina aladillati thabita, hii ni kwa kuzikusanya dalili hizo zilizothibiti. Wa amma hadithu man kana lahu imamun faqira'atu al-imami lahu qira'a fadha'if, wanasema ama hadithi hii ambaye ana imamu basi kusoma kwa imamu ndiyo kusoma kwake, hii ni dhaif, wala yasihu ma hii ni dhaif. Wala yasihu ma yuqalu min anna ta'min al-ma'mumin ala qira'ati al-imam al-Fatiha yaqumu maqama qira'atihim al-Fatiha. Haisihi pia kusema kwamba kuitikia amina maamum kwa kisomo cha imamu suratul Fatiha kunakaa mahali pa kuisoma hii Fatiha au maamuma wakiitikia amin ndio kama wameisoma. Wasema hii kauli hii haisihi. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al-lajna ad-daima lilbuhuth al-ilmiyya wal-ifta' عضو عبد الله بن قعود، عضو عبد الله بن غديان، نائب رئيس اللجنة عبد الرزاق عفيفي، الرئيس عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمهم الله. Kwa hiyo hii ni kauli ya lajna daima kwamba lazima kusoma Fatiha kwa wote, imamu, maamuma, mwenye kusali peke yake, sawa iwe ni salati aljariya au sirriya. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, wayatahassalu fi almas'alati qawlani, hupatikana katika masala haya kauli mbili. Al-awwal, man yara anna qira'ata al-Fatiha matlubatun min al-musalli mutlaqan, kuna anayeona kwamba kusoma Fatiha kunatakiwa kwa mwenye kusali mutlaqan, kwa hali zote. Nini kwa hali zote? Sawa kana imaman au maamuman au munfaridan, ni sawa alikuwa ni imamu au ni maamuma au ni mwenye kusali peke yake. Wa sawaan kana fi salatin jahriya au sirriya, sawa ilikuwa ni katika sala ya jahriya au sirriya. Sawaan kanat salatu fardhan au naflan, sawa ilikuwa ni sala ni ya faradhi au ya sunna. Sawaan salatu fi hadaran au safaran, ni sawa ile sala ni safarini au ni mjini. Sawaan kanat salatu laylan au naharan, ni sawa ilikuwa hiyo sala ni usiku au mchana. Yani al-Fatiha matluba umuman min al-musalli fi kulli rak'atin min as-salah. Fatiha inatakiwa isomwe Umuman kwa wote katika wenye kusali kila rakaa katika sala. Hii ni kauli ya kwanza. Athani, kauli ya pili, anna al-fatihata matlubatun min al-musalli fi kulli salatin illa fi salati al-jahriya. Fatiha inatakiwa isomwe kwa mwenye kuswali katika kila sala isipokuwa katika salatul jahriya. Idha salla ma'muman khalfa al-imam, akiswali mtu maamuma nyuma ya imamu, hapo katika salatul jahriya asiisome hiyo suratul Fatiha. الشيخ البازمولي يقول والقول الأول هو الراجح عند أهل الحديث. Ile kauli ya kwanza ndio yenye nguvu kwa ahlul hadith, wa inda Sheikh Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen wal mashayikh indana fi al-mamlaka. Wa Sheikh bin Baz na Ibn Uthaymeen na mashekhe wetu mamlaka, anasema hivyo wote wanakwenda kwenye kauli ya kwanza kwamba lazima kusoma Fatiha katika sala yoyote, maamuma na imamu, salatul jahriya au sirriya. Walqaulu thani, hii kauli ya pili, ikhtarahu Ibn Taymiyyah wal Albani wa ghayruhum min ahli al-ilm. Wameikhitari kauli hii Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Albani na wengineo katika ahli al-ilm. Walladhi yadhharu li rujhanuhu huwa alqaulu alawwal, anarajihisha ile kauli ya kwanza Sheikh Bazmul, asema inaonidhihirikia mimi kuipa nguvu ni ile kauli ya kwanza. Wa huwa anna almusalli la budda lahu min qira'ati surati al-Fatiha, mwenye kuswali lazima asome suratul Fatiha, sawaun kana munfaridan au imaman au ma'muman fi sirriya wal jahriya. Nafahamu sawa alikuwa ni mwenye kusali peke yake au ni imamu au ni maamuma katika sala za siri au jaharia. Wayurajihu dhalika al-umuru taliya, na hutilia nguvu hilo mambo yafuatayo. Kwanza, anna al-asla adamu an-nasakh, anasema Sheikh Bazmul, asli ni kutokuwa na nasakh, kutofutwa hukumu hii, hii ndiyo asli. Pili, wa annahu la yusaru ila alqawli bin-naskhi ma'a imkani al-jam'i wat-tawfiq, haifuati ile kauli ya kunasikhiwa pamoja na kuwezekana kujumuisha na kuwafikisha baina ya hizi dalili. Ikiwa inawezekana tawfiq na jam'i baina al-adilla, haifuati ile nasakh. Ndio anavyosema Sheikh Bazmul, fa inna al-jam'a wat-tawfiqa baina an-nusus mumkinun, hapa kujumuisha na kuwafikisha baina hizi nasi hizi za dalili inawezekana. Vipi inawezekana? Bi an tukhassisa al-Fatiha min jami'i an-nusus al-amma fi al-amri bil-insat, ni kuihusisha hii Fatiha katika nasi zote ambazo ni amma zinazoenea, fil amri bil insat, zinazoamrisha kunyamaza. Fatukhassisu al-Fatiha min umumi qawlihi ta'ala wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, wa min umumi qawli ar-rasul sallallahu alayhi wasallam innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi fa idha kabbara fakabbiru wa idha qara'a faansitu. Fayunsatu liqira'ati al-imam fima zada 'anil Fatiha. Jawabu, itanyamazwa kwa ajili ya kisomo cha imamu katika sura iliyozidi ile Fatiha. Ala anna al-insata la yatanafa ma'a qira'ati al-Fatiha fi sirr, alafu juu ya kwamba ile kunyamaza haipingi pamoja na kusoma Fatiha katika sala ya siri, haipingi. Ala tara ila hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaskutu baina at-takbiri wa baina al-qira'a iskata, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akinyamaza baina ya takbira na baina ya kusoma Fatiha, kunyamaza kidogo. Qala ahsibuhu qala hunayya, alikuwa akinyamaza kidogo tu. Faqultu bi abi wa ummi ya Rasul Allah iskatuka baina at-takbiri wal-qira'a ma taqulu, nikasema, Abu Hurairah anasema nikasema na kukomboa mimi ya Rasulullah kwa baba yangu na mama yangu, Kule kunyamaza kwako, huko kunyamaza kwako baina ya takbir na qiraa, wasema nini? Qala aqulu allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Hii ni dua ulistiftah. Hii ni dua ulistiftah. وسبق تخريجه فسماه سكوتا. يقول إن صح تخصص منه الفاتحة، huhusishwa na hii ile suratul Fatiha. Faman salla khalfa al-imami faqira'atu al-imami lahu qira'a fima zada 'anil Fatiha. Anasema ile hadithi, mwenye kuswali nyuma ya imamu, kisomo cha imamu ndiyo kisomo chake. Hii ni katika ile kisomo kilichozidi Fatiha, sio ile Fatiha yenyewe. Wama auradahu al-musannifu wa'tabarahu nasikha, hii aliyoelezea musannif rahimahullah akaizingatia kwamba ni yenye kufuta. Wa huwa ma jaa annahu sallallahu alaihi wasallam insarafa min salatin jara fiha bilqiraa, hadithi hii iliyokuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza sala ambayo alisoma kwa nguvu. Wa fi riwaya annaha salatu subhi, katika mapokezi mengine ni kwamba ilikuwa ni salatu subhi. Faqala hal qaraa ma'i minkum ahadun anifa, je, alisoma na nyinyi katika mimi yoyote hivi punde? Faqala rajulun na'am, mtu mmoja akasema ndiyo, ana ya Rasulallah. Faqala inni aqulu mali unaza'u, kwa nini mimi natatizwa? Qala Abu Huraira fantaha an-nasu 'anil qira'a ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fima jara fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilqiraa, watu wakawacha kusoma pamoja na mtume wa Allah katika sala zile ambazo alijihirisha mtume kusoma. Hina sami'u dhalika min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakati waliposikia hilo kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qara'u fi anfusihim sirran fima la yajharu fihi al-imam, wakasoma katika nafsi zao kwa siri katika sala ambayo imamu hasomi kwa nguvu. Hii pia yakulu Sheikh Bazmul yukhassasu minhu al-Fatiha, Fatiha pia inaihusu hii hadithi hii. Fayakunu maanahu, itakuwa maana yake intaha an-nasu an qira'ati ma zada ala al-Fatiha, watu waliacha kusoma katika ile qiraa kilichozidi Fatiha. Fima yajharu fihi al-imam, katika ile sala ambayo imamu anasoma kwa nguvu. Thumma qala thalithan anna hadha al-jamaa huwa ma dalla alayhi al-hadith alladhi awradahu al-musannif. Hii jamii hii ndio iliyofahamishwa na hadithi aliyoileta musannif rahimahullah, haithu kana fi salati al-fajr, wakati mtume alipokuwa katika salatu al-fajr, faqaraa, akasoma, fathaqulat alayhi alqiraa, ikawa uzito kwake kusoma. Falamma faragha, alipomaliza kusali, qala la'allakum taqra'una khalfa imamikum, akasema pengine nyinyi mnasoma nyuma ya imamu wenu. Qulna na'am hadha ya rasul Allah, ndiyo ni hivi ya rasul Allah. Qala la taf'alu, Mtume akasema msifanye, msisome, illa an yaqraa ahadukum bifatihati alkitab, isipokuwa akisoma mmoja wenu suratul Fatiha, fa innahu la salata liman lam yaqra biha, kwani hakuna sala kwa asiyeisoma suratul Fatiha. Wallahu almuwaffiq. Kwa hiyo hii masala ni khilafia, masala ni khilafia, wala halazimishi mtu kusoma nyuma ya imamu, wala halazimishi kunyamaza. Unafahamu? Sababu wote hawa ni maulama wetu, kibaru ulama umma. Kwa hiyo alinsani yakhtar, mtu akhtari kufuata kauli hizi. Unafahamu? Hatusemi kwamba huyu alikosea, huyu alipatia, huyu alipatia, huyu alikosea. Wote hawa ni maulama wetu mujtahidun. Kwa hiyo mtu anakhtari kauli yoyote akiona kwake ina nguvu afuate. Mafhumu hadha? Wallahu a'lam.